Hapa. Kwanza nataka nisafishe jina la Raila Odinga. Nasikia jina la Raila Odinga iko hapa sana. Nikisafisha jina la Raila Odinga, naanza na wakati wa Moi. Wakati wa Moi, Raila alisaidia Moi mpaka akakuwa pale kwa KANU. Moi akampeleka hivi hivi, akamshort change na Uhuru Kenyatta. Raila akaacha hivyo. Wakati wa Kibaki, Raila huyu huyu mmoja akakaa na Kibaki wakati wa ngumu, wakati watu wanakufa. Akarudi akakaa na Kibaki hapo, watu wakamtukana Raila Odinga hapa na pale, wakakaa pale kwa coalition,
Watu wakarudi chini.
Watu wakarudi chini. Alafu Kibaki akakuja akamshort change tena hapo hivyo hivyo, ikakuwa ni Uhuru. Raila mmoja huyu akatulia, akangoja akangoja, wakati Kenya inaenda vibaya hivi na huko na huko, wakati wa Uhuru akakuja tena akakaa na Uhuru, mambo ikatulia. Raila huyu huyu mmoja masaa hii watu wana criticize saa hii. Wakati Raila akaenda Mount Kenya na akachukua Martha Karua kama deputy president wake, wakakampeni kabisa, wakatembea kila mahali. Uhuru Kenyatta akamdanganya hapa na pale, akaenda huko kuongea na watu wao kuwa convince kwamba wampigie Raila Odinga. Hawakumpigia Raila Odinga. Raila Odinga akakuja akasema ameanguka, tukaachana nayo hivyo. Sasa hii wakishapita wapigia huyo Ruto wao, mpaka Ruto akaingia rais, sasa hii anafanya kazi, wanakula kona Uhuru Kenyatta na watu wengine wao wanaleta Gen Z kusambaratisha mambo ya Uhuru na Ruto, ambapo wao ndio walipigia Mheshimiwa Ruto. Sisi kama maGen Z wa Mombasa ama kama vijana wa huku tunasema waacha Ruto amalize kazi yake. Ni wao ndio walimpigia Mheshimiwa William Ruto. Waache Ruto afanye kazi aondoke. Hiyo tabia wanajaribu kusema kwamba wanaweza pendua kufanya nini, kuenda wapi, kufanya nini, mimi nakataa kwa sababu ni wao ndio walimpigia. Walimpigia kura, sasa hii wanaanza wanaleta story ya Gen Z, ni maandamano ya hapa na pale. Wakati walikuwa wanapanga hiyo mambo, wanapanga na wanalipa vijana Nairobi kuenda kusumbua watu kwa street, na wao ndio walimpigia. Raila akaona kwamba huyu walishampigia kulingana na ile roho ya Raila, akasema kwamba aende kwa Ruto watulize nchi, asipinduliwe, asaidiwe. Raila akienda kwa Ruto hakuenda kama ODM. Raila alienda kwa Ruto kama Raila Odinga, wakakaa na yeye pale wakaongea, tutaendesha hii nchi namna gani, kwa sababu wao watu wamekuwa msaliti, wametusaliti kutoka wakati wa Moi mpaka sasa hii wakati wa Ruto. Hatuwezi kubali. Ndio wakakaa chini wakasema fanya hivi, vunja bunge, vunja cabinet, tutengeneze tena. Ndio maana nyamaza. Ndio maana wakaamua wavunje bunge, ndio watengeneze tena, watu wa Raila waingie pale, ndio tukue very strong, wasipindue serikali, kwa sababu nafasi wamekuwa nayo kutoka Kenyatta, Kibaki na Uhuru. Waache watu wengine pia waongoze. Mimi kama binafsi mimi naongea wa hapa hapa, mimi nasema vizuri sana, bado sioni makosa ya Ruto, sababu wao ndo walichagua Ruto. Walitupa Raila mbali wakachagua Ruto. Sasa hii wanakuja na Gen Z kusumbua watu. Mimi nakataa, nakataa na nakataa. Tunawajua. Akakuja akasema ameanguka, tukaachana nayo hivyo. Sasa hii wakishapita wapigia huyo Ruto wao, mpaka Ruto akaingia rais, sasa hii anafanya kazi, wanakula kona Uhuru Kenyatta na watu wengine wao wanaleta Gen Z kusambaratisha mambo ya Uhuru na Ruto, ambapo wao ndio walipigia Mheshimiwa Ruto. Sisi kama maGen Z wa Mombasa ama kama vijana wa huku tunasema waacha Ruto amalize kazi yake. Ni wao ndio walimpigia Mheshimiwa William Ruto. Waache Ruto afanye kazi aondoke. Hiyo tabia wanajaribu kusema kwamba wanaweza pendua kufanya nini, kuenda wapi, kufanya nini, mimi nakataa kwa sababu ni wao ndio walimpigia. Walimpigia kura, sasa hii wanaanza wanaleta story ya Gen Z, ni maandamano ya hapa na pale. Wakati walikuwa wanapanga hiyo mambo, wanapanga na wanalipa vijana Nairobi kuenda kusumbua watu kwa street, na wao ndio walimpigia. Raila akaona kwamba huyu walishampigia Kulingana na ile roho ya Raila, akasema kwamba aende kwa Ruto watulize nchi, asipinduliwe, asaidiwe. Raila akienda kwa Ruto hakuenda kama ODM. Raila alienda kwa Ruto kama Raila Odinga, wakakaa na yeye pale, wakaongea tutaendesha hii nchi namna gani, kwa sababu wao watu wamekuwa msaliti, wametusaliti kutoka wakati wa Moi mpaka sasa hii wakati wa nini wa Ruto. Hatuwezi kubali. Ndio wakakaa chini wakasema fanya hivi, vunja bunge, vunja cabinet, tutengeneze tena. Ndio maana nyamaza. Ndio maana wakaamua wavunje bunge, ndio watengeneze tena, watu wa Raila waingie pale, ndio tukue very strong, wasipindue serikali, kwa sababu nafasi wamekuwa nayo kutoka Kenyatta, Kibaki na Uhuru. Waache watu wengine pia waongoze. Mimi kama binafsi mimi naongea wa hapa hapa, mimi nasema vizuri sana, bado sioni makosa ya Ruto, sababu wao ndo walichagua Ruto. Walitupa Raila mbali wakachagua Ruto. Sasa hii wanakuja na Gen Z kusumbua watu. Mimi nakataa, nakataa na nakataa. Tunawajua siasa vizuri. Sisi hatuendi na upepo, tunaelewa hii siasa ya Gen Z mahali inatokea. Hii siasa ya Gen Z inatoka Mount Kenya. Walianza na huko, wanaona kama sasa hii wanatolewa kwa serikali juu wataki kutoka. So wanajaribu kutoa Ruto ili wa impose Rigathi Gachagua aingie pale ndio wazidi kuongoza Kenya. Haitawezekana na hatutakubali. So ile kitu tunawaambia, Raila kama ODM, Raila ameenda kama Raila Odinga, ameenda kuokoa Ruto kwa sababu anataka kupindua Ruto ili waendelee kuongoza Kenya. Sisi si waslave. Kwa Kenya si slave. Mtu yoyote anaweza ongoza Kenya la moja, na tunakataa, tunakataa kabisa. Ya pili, naongea kuhusu mambo na development. Sasa hii sasa wameingia, ameingia pale na kikundi yake pale. Ruto pia ako pale na kikundi yake. Watasaidia. Si mimi siwezi laumu Ruto sana kwa sababu Ruto alipata kama imeharibika. Ameingia kwa rais kama imeharibika. Tumpatie Ruto afanye kazi. Afanya ile term ya 2027, tumpe hiyo kidogo yenye atafanya. Amepata imeharibika. Sasa mimi nasema vijana watulie, watulie. Walishapiga kura, sasa watulie. Huwezi kuwa umepiga, ikifika asubuhi unamgeukia huyo mtu. Hatuwezi kubali hiyo upuzi Kenya tena. Hiyo upuzi hatuwezi kubali. Sasa chenye nasema ni tuachie Ruto nafasi afanye kazi, hata kama atafanya kidogo. Tumwachie Ruto nafasi afanye kazi. Wale waziri ambao walipelekwa na Raila upande wa Ruto hawajaenda ODM. Narudia, wale ambao wanasema ati ODM imekwisha, ODM wameenda pale kufanya kazi, kusaidiana na serikali, si chama imeenda, ni watu binafsi wameenda kufanya kazi huko. Aya, nasema position ya treasury haijawahi kutoka Coast, kutoka West, kutoka Nyanza. Treasury huwa inakuwa pale Central ama Rift Valley. Sasa hii imetoka hapo imeenda sehemu za Nyanza. Tuache watu wafanye kazi. Hawa watu wafanye kazi.